Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Heri wa afya njema. Sasa karibu kupitia channel ya Siri za Bongo ambapo tunakuhabarisha, tunakufurahisha, lakini pia tunakujuza katika kila ambacho haukijui. Nataka nikujuze kuhusiana na kesi ya Mo Dewji au Mohammed Dewji, mfanyabiashara mkubwa kabisa Tanzania, ambayo si kesi yake bali ni kuhusiana na utekwaji wake. Sasa mpaka sasa hivi inasemekana watu watano wanasakwa kwa tuhuma za kumteka Mo Dewji. Anasema nakusomea kama jinsi ilivyo ripoti kamili ambayo tumepata kutoka mahakamani. Anasema upande wa mashtaka katika kesi ya kutekwa kwa mfanyabiashara Mohammed Dewji au Mo umedai kuendelea na taratibu za kuwatafuta watuhumiwa watano ili kuwaunganishwa katika kesi hiyo. Hayo yameelezwa Jumanne Agasti 20, 2019 na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Amesema upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika na wanaendelea kuwatafuta watuhumiwa hao watano raia wa Msumbiji na Afrika Kusini. Kwa hiyo mpaka sasa hivi inasadikika waliohusika ni watu kutoka Msumbiji, lakini pia na kutoka Afrika ya Kusini au wengine anasema kwa Madiba Bondeni. Watuhumiwa hao ni Heriki Simbue, Daniel Bedado Manches, Isaac Tom na Zokarias Junior, wote raia wa Msumbiji, na Filati Shabalala raia wa Afrika Kusini. Baada ya maelezo hayo, hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi aliahirisha shauri hilo hadi Septemba 3 mwaka 2019. Mshtakiwa wa kwanza katika kesi hiyo, dereva taksi Musa Twarebu, miaka 46, katika kesi ya msingi, Twarebu anadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Mei mosi 2018 Oktoba 10 na ilikuwa 2018 na katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na Johannesburg nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo jamani, dereva taxi mpaka huko anaenda Afrika, mpaka Afrika Kusini huwa anaenda. Bwana, ni kwa mujibu wa taarifa. Anadaiwa kwa makusudi alitoa msaada wa kutendeka vitendo vya jinai, uhalifu wa kupangwa kwa lengo la kujipatia faida. Katika shtaka la pili, Twarebu anadaiwa kwa Oktoba 11, 2018 katika maeneo ya hoteli ya Coresium iliyopo wilayani Kinondoni pamoja na watu wengine ambao hawajafikishwa mahakamani walimteka nyara Mo kwa nia ya kumhifadhi kwa siri na kumuweka maeneo ambayo ni hatari. Katika shtaka la tatu, Simon amedai Julai 10, 2018 katika maeneo ya Mbezi Beach wilayani Kinondoni, mshtakiwa alitakatisha fedha kiasi cha shilingi milioni 8 wakati akijua fedha hizo ni zao la kosa la kushiriki genge la uhalifu. Ni hayo ni hizo, hiyo ni taarifa kwa mujibu kutoka hapo mahakama ya Kisutu, mtazamaji. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hii kesi kwamba utekaji wa huyu mfanyabiashara maarufu sana Tanzania Mo Dewji au Mohammed Dewji ambaye alitekwa nyara mwaka 2018. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako, unazungumziaje hii kesi na vipi mpaka sasa hivi utendaji kazi wa serikali yetu teule, serikali yetu inaotujali wa Tanzania, unazungumziaje hili swala? Asante, unaweza ukatoa maoni yako hapo. Ulikuwa na mimi Msadati, ni kwako kusema bye bye, usisahau subscribe.